Wagonjwa wanaougua matatizo ya kuvuja damu kupita kiasi kutokana na majeraha au hali zingine za kimatibabu kwenye Tana River sasa watapokea matibabu katika kliniki ya ugonjwa huo katika hospitali ya rufaa ya Hola. Kliniki hiyo mpya ya ugonjwa huo wa hemophilia imefunguliwa kwa hisani ya muungano wa Kenya Hemophilia Association na shirika la Novo Nordisk. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa matibabu katika hospitali ya rufaa ya Hola, Oscar Ndekwa, ugonjwa wa hemophilia huathiri sana watoto wa kiume japo hausazi wale wa kike.
Ugonjwa wa hemophilia ni nini? Ugonjwa wa hemophilia ni kwamba mtu akipata jeraha, ngozi imekatika kidogo, ama ameng'oa meno, ametahiriwa, inafaa kwamba kile kidonda kiweze kufanya ukoko ambao unafunga damu kuendelea, ile kwa kimombo tunaita clot. Lakini huu ugonjwa ni kwamba kuna vitu zinaita factors ndani ya damu. Kuna chembe chembe na kuna factors. Ni kwamba walioathiriwa hawana factors. Kuna factors fulani wanakuwa kwamba wamekosa, na kwa hivyo wakipata jeraha lolote ama wakipata huduma, wakipata ajali, ni kwamba hawezi fomu ile ukoko ambayo ni clot, na kwa hivyo mishipa ya damu ambayo imekatwa pale inabaki wazi, na kwa hivyo wanamwaga damu, wengi watapata wanamwaga damu kwa siku nyingi, ninaweka maisha yao kwa hatari, na utaweza kupata hata majeraha kidogo kama mtoto anacheza alafu anguke, agonge goti kidogo, anaanza kumwaga damu ndani ya magoti. Utajua vipi? Ugonjwa una affect sana vijana kwa sababu ya ile maumbile ya mwanaume na mwanamke in terms of ile genetic makeup, lakini pia utapata kwamba kuna wanawake ambao ni carriers. Kwa hivyo nyakati zingine akipata mimba, akipata hedhi, akipata kuzaa mtoto anamwaga sana, tutakuwa pia tuna screen wao. Ukipata kijana ambaye amepata jeraha na amemwaga damu sana, anaendelea kumwaga, tafadhali fika kwetu, piga simu. Ukipata kijana ametahiriwa, labda umekuja kwa kituo cha afya kung'olewa tu jino, ninakuwa kwamba unaendelea kumwaga damu, basi kwa sasa tuko na ile uwezo ya kuweza kuscreen, na tukipata kwamba basi utaweza kupata hiyo huduma, tutaweza kukupatia.
Ahmed Hassan ambaye ana mwanawe wa miaka 3 anasimulia jinsi alivyogundua tatizo la mwanawe baada ya kupashwa tohara na gharama ya kuwalea watoto katika hali hiyo. Sawia na yeye, Bi Rose ana watoto wawili walio na hali hiyo, na kama anavyoeleza ni safari inahitaji moyo.
Huyu kijana wangu nilimpata tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka wa 2020. Na kama kawaida yetu sisi Waislamu, mtoto akiwa na siku ya 7 anatahiri, na nikamleta hospitali akatahirishwa. Baada ya kutahirishwa mtoto alibleed the whole day. Baada ya kuwa damu haisimami nikamregesha hapa hospitali. Hospitali nikapewa referral nikaenda Garissa General Hospital, ndio nikapata usaidizi. Tulipofika Garissa mtoto aliingizwa theater na akakaa muda mrefu. So baada ya kutoka kwa theater ndio daktari aliniita akaniambia, akaniuliza history ya hemophilia kwa family. So baadaye ndio mama akasema familia yao, mama yake mtoto ndio akasema familia ya mama ndio walikuwa na shida ya kuvuja damu. So baada ya hiyo mtoto akapata dawa, tukarudi naye, and then akiwa miezi 6 akitambaa alikatika hapa lips ya juu. Ndio baadaye nikapewa referral ya kwenda Aga Khan Mombasa. Hapo ndio kabisa nikajua mtoto ako hemophilic type B.
Mimi ni mzazi wa hemophilia, niko na vijana wawili wako hemophilia. Wa kwanza ako 3 years, the other one ako 9 months. Kujua huyo wa 3 years ako na hemophilia nilijua kupitia alikuwa ameanza kutembea, akagongwa, nilizunguka hospitali nyingi ndo tujue ni hemophilia. Tulikaa 1.5 week ndo tujue huyo mtoto anasumbuliwa na hemophilia kwa sababu alikuwa na bleed non-stop usiku mchana, usiku mchana, na ilikuwa kitu ndogo akastichiwa, lakini kuwa kuna usaidizi. Tulivyoenda tukarifariwa Makadara ndo tukapatana na daktari mmoja anaitwa Sister Betty, ndo akatusaidia, akaniuliza history ya kwetu, ndo ikajulikana yeye akapimwa akapatikana kuna hemophilia. Ndio hapo ndo akaanza treatment, kwa sababu ilikuwa ni ngumu, kwa sababu sometimes ulikuwa enda hospitali mtoto anafura, anafura any joint, kwa joint anaweza fura hata kama ameumia hajaumia, anafura tu. Sasa akishafura unaweza enda hospitali ukaambiwa mtoto amegongwa ama anahitaji, ako na amefura, anataka kutolewa usaa ama anafaa apigwe x-ray afungwe mguu imevunjika, lakini si kuvunjika, inakanga tu imefura any joint, kwa goti, kwa mguu, yani kwa joint yoyote tu. Hemophilia si rahisi, Na kumanage watoto ni ngumu sana kwa sababu kucheza na wenzake kila time kila time.
Kucheza wanacheza kawaida. Unajua mtoto hakuna mtu anaweza mzuia mwambie asicheze. Ukimwambia asicheze ndio hasa anaharibu haswa. So kucheza wanacheza kama kawaida, ni ile tu mzazi awe mwangalifu, awe na mwangalia, especially wakati kama huu wa mvua.
James Kago kutoka muungano wa Kenya Hemophilia Association anasema matibabu ya hemofilia ni ghali mno na ameitaka serikali kupitia mpango wa afya kwa wote UHC kuwajumuisha wagonjwa wa hemofilia katika bima ya afya itakayogharamikia matibabu yao. Hapa Tana River wagonjwa 4 tu ndio wametambulika, huku kitaifa angalau idadi ya wagonjwa wa hemofilia ikiwa ni takriban 1000.
Ugonjwa huu wa hemofilia uko kila mahali Kenya nzima, lakini kuna sehemu ambazo tumefanya juhudi juu tukagundua wengi kuliko kwingine. Ukienda kama sehemu za Central, Murang'a, Nyeri, huko tumegundua patients wengi kidogo, lakini ukikuja pande za kama huku Coast Region, Lamu hatuna hata mgonjwa mmoja. Huku Tana River tuko na 4 peke yake, na ukiangalia population ya huku ambao ni 400,000 kwa sasa, inamaanisha wanafaa kuwa na patients wa hemophilia peke yake 400, lakini kwa sasa wako na 4 peke yake. Inamaanisha zaidi ya 396 wanaumia mahali, hawajapata huduma yote, hawajagunduliwa na hawapati matibabu. Kupatiana huduma kwa mtoto wa hemophilia ni gharama kubwa sana. Kama hii ni 250 IU. Kenya kwa sasa inauzwa 50,000 na ni dawa ambayo inaweza mkimu tu mtoto mdogo wa pengine umri wa miaka 3 kwenda chini. Kwa hivyo mtu kama mimi wa umri wa miaka 40 na kilo 80, nahitaji kila wakati nikikatwa kidogo nahitaji dawa kiwango cha 3000 IU ambao ni kama shilingi 300,000. Hiyo ndio ile kuzuia hiyo bleeding isiendelee. Kwa hivyo inakuonyesha ni gharama kubwa sana. Wale ambao patients tuko nao kwa sasa ambao tumegundua ambao wanaelekea 1000, tunapata dawa ya takriban bilioni 3 kwa mwaka ili kuzuia ama kumanage ile ugonjwa wa hemophilia. Ningependa kupongeza serikali kwa sababu mradi wao wa bima kwa, ama huduma kwa wote ya afya ama universal healthcare, na kwa sababu pia sisi itaweza kutukimu. Na mara mingi huwa tunasema hemophilia is a rare condition, lakini kwa ukweli ni kuwa ni rare kwa sababu haijampata ule mtu, kwa sababu kuna wao wengi wetu sisi tunaathirika nao. Kwa hivyo tungependa kuomba ile serikali inaposhughulikia ambao watu wako na shida kama hizi ambazo tunasema ni rare conditions, waweze kuangalia vile watajumuisha watu ambao wako na shida ya hemophilia ili waweze pia kupata matibabu, na maybe hiyo bima ya insurance ya afya huenda ikagharamia hizi gharama ambazo huwa tunasimamia kama wagonjwa wa hemophilia.
Dennis Maithia, KYTV, katika hospitali ya rufaa ya Hola, kaunti ya Tana River.